رابعا أن القدرة على الخلق من خصائص الله سبحانه وتعالى. Uwezo wa kuumba hakuna aliyenao isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, isipokuwa kwa baadhi ya masufi ghulatu sufia, wao waitakidi kuwa mawali pia waumba pamoja na Allah. Wao waitakidi kuwa mawali waumba pamoja na Allah, kama nani? Ali al-Jufri. Ali al-Jufri yeye waitakidi kuwa kuna mawali waweza kuumba watoto katika matumbo ya kina mama pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Sallallahu alaihi wassalam. Itikadi hii ya balai. Hii itikadi yajua ni hatari sana. Yaani kumaanisha kuna wengine waweza kuzaliwa bila ya baba pasi na Isa alayhi salatu wassalam, ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amezungumzia kuzaliwa kwake kuwa ni muujiza. Hivi kuna mawalii wengine wengi humu waweza kuzalisha akina mama bila ya baba. Jamaa, basi pia hili Al-Jufri sijui huwa hawa masufi wamtetea vipi katika hili, ama wao pia waitakidi hivyo. Hii itikadi ni kufur wal billah. Kisha ukisema hivyo mbio wasikia asema mwana wa chuo ni mkubwa kafiri. Tartibuni. Tusema itikadi hii ya kuitakidi kuwa kuna anayeyumba pamoja na Allah ni shirkun akbar, tena shirkun fi rububiyya. Na ndio maana wakakasirika masufi siku zile nilipozungumza nikasema Al-Jufri ni Abu Jahal wa zama hizi. Huyu amemshinda Abu Jahal. Wacha Abu Jahal. Abu Jahal hajawahi kusema kuwa kuna mtu ameumbwa na wali, hajawahi. Wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard la yaqulunna Allah. Hawasemi ni mwingine isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hateteeni sasa. Yani utamtetea mtu kwa namna yote ile, hata akikosea katika kosa kubwa ambalo ni karitha. Wakati mwingine watamani kumtetea jamaa yako, lakini da ufikia maka hey bwana wewe acha urongo bwana, anta kadhab ya akhi. Mwambie mbele ya sura zake, wewe muongo katika hili bwana, hebu ili rekebisha hili. Kuna mengi yale ya kilemba yale, sawa waweza kutudanganya eti kilemba chake ankirithi kutoka wakati wa Mtume sallam. Mtume sallam akampa Ali, Ali akampa Hussein, Hussein akampa hivyo, akataja silsila mpaka ikafika Tarim. Haya tunkubali hiyo. Wajue mfano na Tom and Jerry nini, katuni katuni tu. Tuseme tunkubali kwa mfano hiyo. Basi hili la kuumba pia, malakum fa aina tadhhabuna ya jamaa, mwenda wapi? Hii ni hatari sana. Sallallahu alaihi wasallam. Almuhim, hakuna anayeumba isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hakuna anayeumba isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na ndio maana wakapewa challenge ya kuumba ikiwa wana uwezo wa kuumba. Ama utakuwa katika hii ni katika karamati wazitaja, karamati al-awliya. Mwanafunzi amemuona shekhe wake, muridi amuona shekhe wake wa tariqa ameweka mapicha kwenye nyumba, akawa yuatizama kwa kushtuka, mbona shekhe wangu afanye hivi? Ile shekhe akamgundua akamwambia, wewe washtuka na hizi? Anasema hadithi anasema kuwa taamrishwa pulizwe roho siku ya kiyama na hawezi kupulizwa, huwezi kuwapuliza. Asema hilo tu, wale ndege wakatoka hivyo wakaruka. Hii katika karamato eleza katika vitabu vyao. Akavio wao wote wakapata roho zao. Asema wale wanyama wakatoka wakawa hai. Na hii ni katika karamati al-awliya. Mimi nitasimamia hapa, watu nikiwaeleza kuhusu wao mtashika kichwa. Acha hapa hapa atosha. Wacheka, kuna watu waamini tena ndani ya nyoyo zao kuwa ni kweli kweli kabisa Abdul Qadir Jilani pia na Malakul Maut na walifanya hivi na walifanya hivi, yote hawaamini. Alhamdulillah ala ni'mati al-islam was-sunnah wal-aql, na akili timamu pia, alhamdulillah. Sababu anaitakidi kama haya akili yake si timamu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, Astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.